Mume wangu, kwa nini hukurudi nyumbani jana usiku?
Nilikuambia nilikuwa busy.
Hukupokea simu zangu.
Lazima niripoti kila hatua yangu kwako?
Mimi ni mke wako.
Basi tenda kama mke.
Ah, kichwa yangu inaniuma sana. Hii ni mbaya sana. Sijisikii vizuri kabisa. Sijisikii vizuri.
Utakuwa sawa. Pumzika tu.
Asante. Hii si uchovu tu. Nahitaji kwenda hospitali.
Fatuma, tunahitaji kuzungumza. Ni jambo kubwa. Majibu ya vipimo vyako yamerudi kuwa positive.
Kwa?
HIV.
Haiwezekani.
Tutafanya kipimo kingine kuthibitisha.
A few moments later.
Kipimo cha pili kimethibitisha. Hakuna makosa. Samahani.
Lakini hapana, mimi nimeolewa.
Pole sana.
Hello. Je, umepata matokeo yako? Ndiyo. Na amenipatia ukimwi. Nini? Alikuwa ananisaliti sio mara moja wala mara mbili. Fatuma, lipiza kisasi. Hapana. Unataka kufanya nini? Utaona.
A few moments later.
Madam, dawa hii ni kali sana. Unahitaji kuitumia kwa kufuata maelekezo kikamilifu.
Ni ya mjomba wangu, ana matatizo ya mishipa.
Sawa, lakini hii si kitu cha kutumia ovyo.
Ninaelewa.
Tumia kwa uangalifu. Ikitumika nyingi inaweza kuathiri mwendo, hata kusababisha kupooza. Na kusisitiza tena kuhakikisha haitumiki vibaya.
Haitatumika vibaya. Asante.
Kama unataka mwendelezo wa simulizi hii, like video hii kisha komenti next.